Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika inashukuru uongozi wa serikali, mkuu wa mkoa wa Rukwa, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, RPC wa mkoa wa Rukwa, mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Rukwa, OCD mkoa wa Rukwa, wote hao na wengine wengi wametupa ulinzi. Ndio maana hata sasa tunaabudu mahali hapa. Bado hali si shwari, hivyo tunaiomba serikali iendelee kutupa ulinzi mpaka hali itakapotengamana. Tunaomba Mheshimiwa pia utupelekee shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais aliyepanga safu ya uongozi katika mkoa wa Rukwa. Amepanga safu kwa usahihi wote, maana tunapata huduma stahiki pale tuiombavyo. Halmashauri Kuu KKKT Dayosisi inashukuru uongozi wa hospitali ya mkoa wa Sumbawanga na hospitali ya rufaa Mbeya kwa kumuuguza ipasavyo Askofu Ambele Mwaipopo. Vile vile Halmashauri Kuu inawashukuru maaskofu jirani waliokuja kutujulia hali na kutupa pole kwa tukio baya la kupigwa kwa mawe askofu wa dayosisi. Kipekee Halmashauri Kuu inashukuru sana KKKT Dayosisi ya Konde kwa kumtunza askofu na wale waliofuatana nao akipata matibabu katika rufaa ya hospitali pale Mbeya. Halmashauri Kuu Dayosisi ya Ziwa Tanganyika inawashukuru wote Wakristo wote kwa utulivu wao na katika kumwombea askofu, na mnaomba kuendelea utulivu. Mwisho niseme mchungaji Kesi, Kevin Kesi amevuliwa uchungaji, si mchungaji kuanzia leo. Amani ya Bwana iwe pamoja na sote. Amen. Kuhusu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Halmashauri ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika inasikitika sana kwa kitendo cha mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mheshimiwa Baba Askofu Daktari Fred Kishoo kwa kutomrudisha nyumbani mchungaji Sheikland Foya anayekalia kimabavu KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika usharika wa Mpanda tangu mwanzoni mwa mwaka 2017 na kuunyofoa usharika huo kutoka KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, pamoja na uongozi wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika kumwambia mara kadhaa amrudishe nyumbani mchungaji wake huyo, hakufanya hivyo. Vile vile Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika inasikitika sana kwamba ulipotokea mgogoro huu ulioanzishwa na mchungaji Kevin Kesi kugoma uhamisho na kukataa kuripoti katika kituo chake kipya cha kazi, hakukutokea jambo lolote. Mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mheshimiwa Askofu Daktari Fred Kishoo hajatoa ushirikiano ipasavyo tunaposhughulikia mgogoro huu. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya KKKT inatamka bayana kuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini anahusika na migogoro ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika katika usharika wa Mpanda na Kanisa Kuu Cathedral la Kilutheri Sumbawanga. Anahusika mkuu wa KKKT. Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika iliyokaa Sumbawanga Mei 27 mwaka 2017 iliagiza taarifa ya mgogoro wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika usharika wa Mpanda ipelekwe kwenye halmashauri kuu ya kanisa, lakini mkuu wa KKKT kwa makusudi kabisa Hakuingiza ajenda hiyo kwenye orodha ya ajenda za halmashauri kuu ya KKKT Septemba mwaka 2017 na hakutaka taarifa hiyo itolewe. Hili jambo la kwanza. Hili ni jambo la kwanza. Kwa nini asiruhusu taarifa yetu isomwe kwenye halmashauri kuu ya kanisa wakati KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika ni kiungo kimoja wapo katika viungo katika KKKT Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Jambo la pili, tangu kupigwa kwake na kuumizwa vibaya Askofu Abel Mwaipopo hapo Mei tarehe 6 mwaka 2018, ofisi ya mkuu wa kanisa imekaa kimya. Hatujaona karipio lolote kutoka ofisi ya mkuu wa KKKT kwa waliofanya kitendo cha kutaka kuniua mimi, maana ilikuwa ndiyo kusudio, walitaka kuniua. Baraza la wazee lililoongozwa na Calvin Kesi limetuma matamko yao kwa mkuu wa KKKT ya ati kutomtambua Askofu Ambele Mwaipopo na kwamba asifanye shughuli zake zote kanisa kuu Cathedral ambalo ndio kanisa lake. Mkuu wa KKKT amekaa kimya pamoja na kupokea taarifa kutoka kundi hilo. Ukimya huu wa mkuu wa KKKT umesikitisha sana halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika na inahoji iweje mkuu wa KKKT kukaa kimya katika tukio hili hatarishi na nyeti sana? Iweje akae kimya?
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.